Gari zilisharundikana hapa, zilishakuwa gari ni nyingi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea kuwepo kwenye foleni, lakini muda wa kazi wa kuvuka ukiisha, maanake tunalala porini. Mji uko hapa tu, unafahamu kutoka hapa mpaka kufika boda karibu kilomita 20 au 17. Kwa hiyo muda wa kazi ukiisha kule, kinachotokea ni kulala mapolini, hakuna ulinzi. Kwa hiyo tunakuwa na
Nimelala, nimevuka jana saa 6 usiku, lakini sikuona gari yote kuvuka kwenda kule. Saa 12 asubuhi ndo gari zimeanza kwenda. Kwa hiyo foleni imeanzia sehemu moja tunaita pale wanaposhushia mzigo watu wa Azam, na wote wamelala kuanzia jana. Lakini kama wangekuwa wanafanya kazi saa 24 hii foleni ingekuwa imepungua.
Ingawa wanasema kuwa ukitoka mpakani lazima upate askari wa kuongozana naye kuingia Kigali, lakini wanaotoka Burundi kuingia Tanzania hawasimamiwi.
Lakini wenzetu nao wanatuwekea changamoto kubwa zaidi, yani tunapoingia huku tunanyanyasika, tunapata tabu. Wao wakija huku wana survive, wanakula starehe kwetu fresh. Wao hata ukishuka kwenda dukani nini hakuna. Unakaa kwenye gari unalindwa, ukitoka hapo unapeleka karantini. Wamesema haya mambo yaishe nini wakubali, lakini mtu dokumenti anakusogezea na mguu. Sasa hii hali gani?
Kutokana na hali hiyo, madereva wanalazimika kutoa ushauri ili kuona kama shughuli zao zitaendelea kufanyika.
Inakuwa ni ngumu. Serikali tuangalie kama inawezekana, serikali iboreshe pale Isaka, iboreshe Isaka. Sisi tutoe Dar es Salaam tushushe Isaka, au Wanyarwanda waje wachukue Isaka waende. Si bandari tunayo Isaka. Sisi tunatetea utumbo wetu, na maana Wanyarwanda watakabebe mzigo wao wao wenyewe kama wenyewe, hawataki Mtanzania abebe.
Sababu tulichokuwa tunakitaka sisi kwamba wafanye muafaka kwamba wa Rwanda wabaki Rwanda, wa Tanzania wabaki Tanzania. Serikali yetu imekaa kimya, haitoi tamko lolote.
Ni malori zaidi ya 2000 katika barabara hii baada ya kujaa kwenye eneo la serikali la maegesho hapa Benako. Hivyo madereva wanalazimika kutumia bodaboda katika mwendo wa kilomita 17 kupeleka nyaraka zao kusainiwa katika mpaka wa Rusumo ili kurejea na kuondoka rasmi.
Kuna mtu anaitwa Yusufu Abedi hapa.
Kutoka hapa Ngara, Nicholas Matungaiza, Azam News.